Sababu ya wakati tuketi. Joey, Joey, nataka kufanya jambo moja hapa la kuonyesha kwamba nyumba hii ya Jaramogi Oginga Odinga, nyumba hii ya ndugu yangu Raila Amolo Odinga, tulikuwa tunaitana ndugu, na leo tumekuja tu kiundugu, and my comrade, our sister Aida na watoto wote, utukubali ili tuonyeshe kwamba once it's biblical when the good Lord himself, God said, there will not lack in the house of David a leader. Kwa hivyo kijana yangu hapa Junior, na kuuliza kwa heshima ukuje, ni kutunuku, ni kutunuku. And this will connect you not just with the Luo nation, no, of course the Kamba nation. Your late father and I worked closely to liberate this country. That struggle must continue. So I'm giving you the charge today. These are instruments of power. Hii ni upinde na iko pia mishale yake ya kulinda jamii ya Jaramogi na jamii ya Raila na jamii ya Wajaluo wote. I think Mubingo is it? Ehe, ndio hiyo.
Bwana Orengo, nilikwambia nilikujua ukiwa shule na ulikuwa mpiganaji. Huyu Bwana Orengo nilimjua akiwa shule na alikuwa shupavu kuwapigania wanafunzi wenzake katika chuo kikuu, na sasa amepigana akapigania Kenya na anaendelea kutuongoza kama governor. Na hata akiwa governor is a senior consultant because His Excellency here anamuita senior counsel.
It's my senior.
Kwa hivyo nakupa hii, wewe ukitembea nayo, it is even more valuable than this one of mine.
Thank you.
Kwa sababu ya wakati, naona tunakaribia kikomo, lakini kuna kitu kimoja ningeuliza tumalize na wimbo wa taifa, na tukifanya hivyo ili kumwenzi ndugu yangu Raila. It is only the two of us, if you realize, and I think Jim at some stage, who recognized our national anthem was a prayer. Na tulikuwa tunashika hapa. Sasa ndugu yangu amelala. Ili kumwenzi Raila, nauliza jamii ya ODM, jamii ya Wiper Patriotic Front, tukumbuke tumetoka wapi. And when we sing our national anthem, tukishika hapa tunakuwa tunamkumbuka Raila. Wangapi wanakubaliana na mimi? Joey, Joey, my recommendation number 2. Tutamaliza na wimbo wa taifa kaini kidogo. Number 2, I hope the DJ atakuwa tayari. Namba 2, juzi Ruto amekuja Kitui kwa Heroes Day. Mimi sikwenda Kitui. I said I was celebrating my hero, ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Kwa heshima yake, Kitui County Assembly, mko hapa? Mko hapa? I want you to move a motion expeditiously to name the newly renovated Ithookwe Stadium Raila Amolo Odinga. Joey, Joey, nilimsikia Gavana Wanga wakati wa mazishi ya Raila akisema Talanta Stadium, and I want to support that very strongly because mimi kama ndugu Raila tulikuwa mimi unajua actually was a better player than Raila kwa soka, but he was a better commentator, and both of us were Arsenal. Watu wa Arsenal weka mkono nione. Namuona hata Keta. Na Raila loved sports. Raila loved Kenyans wapate heshima kwa marathon, kwa wapi kama ile ya juzi ya New York Marathon. Kalenjin akashinda akafuatiliwa na Mkamba. Now Talanta National Stadium ipatiwe jina Raila Amolo Odinga Stadium. And therefore, again, members of Parliament from Wiper who are here, I think you move that motion, and I know that it is the right thing to do. It is the right thing to do. It came from Gladys Wanga, and I support it completely. I wanted to say that. Mwisho, because lazima tupate hiyo ndege, our boarding time is 5:40. 5:40. Yale ndugu Orengo amezungumza na yale seneta wa Kitui amezungumza, mengine alisema pale kwa kaburi la ndugu yetu. Ile heshima kubwa tunaweza kumpatia Raila Amolo Odinga, nyinyi kama wana ODM, ni kuhakikisha hakuna mtu atadhubutu kusema he will look after ODM. Nilisikia hiyo nikashangaa kabisa. ODM is a grassroots mass party, and so is Wiper Patriotic Front. Na Raila hakuvunja azimio. Kama kuna mtu mwenye haki ya kumuenzi na kujaribu jinsi tuwezavyo to make sure the name Raila Odinga lives on, it is one Stephen Kalonzo Musyoka. Nimemuuliza Mama Aida, hatujamaliza kumuenzi Raila. Raila ako na marafiki wengi duniani kote. With her permission ametupatia, we are going to have a week long event in Nairobi to celebrate Raila Amolo Odinga at an appropriate time. And we will take that to every county to celebrate the champion of devolution. Kwa hivyo wana ODM, kumbukeni mimi niko, kama kuna mtu ambaye mnaweza kushirikiana na yeye, sio hawa. Jamani, sio hawa. Jamani, sio hawa. Sio hawa kusema ule mtu akitendawili. Raila ni mtu akitendawili, alikuwa kiongozi. Si namna hiyo? Amewafanyia basi kitendawili, amekuwa mashujaa, shujaa hata zaidi wakati amelala. May God rest his soul in eternal peace. Amen. Asante. Now let us stand and do the national anthem. Tukishikilia hapa. Oh, sorry. Oh, mama hajaongea.
Oh, when she finishes, I think we'll then be able to do so. I was just looking at the watch. Karibu sana. Sorry, sorry. It is my brother Orengo to invite her.
Yeah. And what you have done to Junior today, you did the same thing for Raila in Machakos. I think when you were running as court.